Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar, a'adhana Allahu minan nar. Ahbaba Rasulil Karim, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala was-sam'a wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi. Ni haki waja Allah tuanze wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu Waislamu, arbaun min alamati almustayqidh. Khutba yetu ya leo ndugu zangu Waislamu, unwani yake mambo manne, sifa nne ni katika alama ya kuonyesha mtu ambaye amezindukana. Allah tunamwomba atufahamishe yale ambayo tutakayoyasikia, tukufu Waislamu. Ibadallah, alghafla da'ul qulub, kughafilika na hii dunia, kupumbazika na hii dunia ni moja katika magonjwa mabaya sana katika magonjwa ya roho, alladhi yub'idu al-insana an haqiqati wujudihi, ni jambo ambalo humweka mbali mwanadamu na uhakika wa uwepo wake katika ardhi hii, humfanya mwanadamu akajisahau kwa nini yuko hapa duniani, akaishi maisha hakuna tofauti na mnyama. Mnyama anaamka asubuhi, programu yake ni tumbo na shahawa yake basi, na yeye anaamka ni vivyo hivyo, programu ya maisha ndio iko mbele ya macho na shahawa zake basi, anasubiri siku malakul maut atakuja kumchukua. Gonjwa baya sana hilo ndugu zangu Waislamu. Qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, mmoja katika salafuna salih Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akasema maneno mazito, al-ghaflatu hijabun adhimun, kwamba kughafilika, ndugu zangu, kupumbazika na hii dunia ni pazia iliyokuwa kubwa, ni ukingo uliokuwa mkubwa, ni sitara iliyokuwa kubwa. Yaj'alu baina al-ghafili wa baina rabbihi wahshatan azimatan, ni ukingo ambao unamfanya yule aliyeghafilika akapelekwa na hii dunia kwa Mola wake, baina yake na Mola wake panakuwa uwazi, panakuwa kupumbaa, panakuwa uoga. Maana kughafilika ni kitu kinamweka mbali kabisa na Mola wake Allah tabaraka wa taala. Na jambo hilo ndugu zangu haliwezi likaondoka kiolela tu, ila mpaka mja arejee kwa Allah, ndiye mtu atajishtua. Katika maisha unaweza ukaishi unajiona kabisa uko sawa kabisa, lakini maskini uko osije, uko mbali kabisa na uhakika wa mambo, lakini huwezi ukajitambua maadama pana sitara iliyokuwa kubwa mbele yako. Ndio maana tumependa leo ndugu zangu Waislamu tuzungumzie mambo manne, alama nne ambazo inabidi mimi na wewe tujichunguze Waislamu. Ukikosa katika alama hizo, basi leo uko katika hasara iliyokuwa kubwa. Mmoja katika wanazuoni waliopita zama hizo ambaye anaitwa Abu Laith As-Samarqandi rahimahullah, mwandishi wa kitabu Tambihu Al-Ghafilina, ametukusanyia mambo manne. Wallahi, ukikaa chini tutayashindikiza kwa maneno ya Allah utashangaa. Alama za kuonyesha kwamba huyu mtu kaamka, ameshtuka, amezindukana, amejitambua, ameelewa uwepo wake hapa duniani, kwa nini yuko hapa, ameelewa makusudio yake. Lakini wengi ndugu zangu tunaishi bila kuelewa makusudio. Yaani mtu unaamka unakwenda, unaamka unakwenda, unaamka unakwenda, na watu programu zote, anaamka asubuhi anaiwaza dunia yake. Hebu tusikilize mambo manne. Mambo manne ni alama za kuonyesha mtu aliyezindukana. Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu, akasema Sheikh, an yudabbira amra dini bil ilmi wal ijtihad. Alama ya kwanza ya kuonyesha mtu ambaye aliyeshtuka, aliye ameshaamka, ameshaelewa kwa nini yuko hapa duniani. Alama yake ya kwanza ya mtu ambaye anaelewa uwepo wake hapa duniani ni pale ambapo atapojishughulisha, atapoyaendesha maisha yake, atapojishughulisha, yudabbiru amra dini, atapoendesha maisha yake, mambo yake ya dini atayatumia kwa sifa mbili, bililmi wal ijtihad, kwa elimu na kujitahidi. Utashangaa leo watazame wengi miongoni mwa Waislamu, sio ajabu ukamkuta mtu ana Bifaransa birefu, Bingereza birefu, kwenye fani yake ya kazi ni dokta bingwa, kwenye mekanika anapigiwa mfano, kwenye kila kazi unamkuta mtu ni fundi, sio kawaida. Lakini njoo kwenye dini yake mbumbumbu, haelewi chochote. Anasoma, anasali, hata Suratul Fatiha hajui maana yake. Acha hiyo, bali yuko Muislam hata samia Allahu liman hamidahu la yaarifu maanaha, haelewi kwa kabisa. Wakajisemea wenye kusema ni wale wanasali eti twainama twainuka, basi anatoka zake anakwenda nyuma. Kwa nini? Kwa kuwa ni dini, mtu hana muda wa kuisoma dini yake. Tukifunga mlango pale, ndugu zangu, tuseme kila mmoja mbele ya kutoka hapa mpaka atusomea tahiyatu, italeta shida hapa. Kuna watu watapandisha hasira za kujiokoa, maana anajua ikifika dauru yangu, mituru yangu ikifika itashangaza watu pale, kama utapiga tahiyatu mtoto wa watu, kiato cha watu, maana watu watafanya maajabu. Kuna watu mtu anasali mwanzo mpaka mwisho, unasikia mwenzako neno limoja tu, mswaki mswaki mswaki. Sasa jamani, hii swala ya mswaki mswaki, unasikia tu mswaki, mswaki, hana cha kusema.
Na wengi wetu ni wale tunaojiita wazawa, tuliozaliwa mjini. Kila siku nikiyasema haya, wallahi ninatoa mfano kwangu mimi mwenyewe binafsi. Nimezaliwa Buyenzi kwa baba na mama Waislamu mpaka nafika darasa la 10. Wallahi kwenye mimbari ya Mtume anasema sijui surati al-Fatiha ile ya mkichwa, hapana kusoma mkitabu, ya mkichwa sijui. Nimezaliwa Buyenzi, baba na mama Waislamu, mimi sijui surati al-Fatiha darasa la 10. Mpaka namsogelea rafiki yangu mmoja wakati naanza kufatafata dini, nikaona baba yake ni mwalimu, nikamsogelea, bwana nifundisha surati al-Fatiha. Kumbe na yeye mwenzangu hajui, alinifundisha sura, mimi mwenyewe sijui Qur'ani. Qur'ani ni muujiza, lakini nikaona kwamba hii sio Qur'ani. Ananifundisha surati al-Fatiha, idi na sirata walimushtaki, yani nakisia Kiswahili kabisa kwamba idi na sirata walimushtaki. Nikainama, lakini kwa kweli Qur'ani au ni vitu vingine, mbumbumbu hajui. Jitihada kwenye dini hakuna, jitihada kwenye dini hakuna. Tuko wengi hapa msikitini, na hiyo ni katika alama ya kughafilika. Ukiona umeenda umetulia, roho yako iko baridi, unaishi hivyo hivyo. Ndio wale ambapo wakichelewa swalatul magharibi wamekuja vijana watano wazawa, wanajiita tini wazawa, maana wanadharau waingia dini. Wale wazawa, salatul magharibi atakosekana imamu kati yao. Nani atapita mbele? Nani atapita mbele? Maana anajua Qur'an atakayoisoma ni ya maajabu. Wanasema warunigo na maroregwa. Ndugu zangu Waislamu, katika alama ya Muislamu aliyeamka, aliyezindukana, anayejitambua ni hii ya kwanza, yudabbiru amra dini bil ilmi wal ijtihad. Mambo yake ya dini atayaendesha, ndugu zangu Waislamu, kwa elimu na kujitahidi. Allah akasemaje ndani ya Qur'ani, ndugu zangu Waislamu? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza Qur'ani katika surati Furqan aya 73. Walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru 'alayha summan wa umyana. Allah anakataa, anatoa sifa za wale waja ambao walishamjua Allah. Walladhina idha dhukiru biayati rabbihim, ni wale ambapo wakikumbushwa maneno ya Mola wao, wakikumbushwa aya kutoka kwa Allah, wakikumbushwa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yakhiru alaiha, hawayaangukii kiholela, kiujinga, summa wa umyana, wala hawayaangukii kama kwamba ni viziwi hawasikii au ni vipofu hawaoni, hawayafati kiujinga. Dini lazima uisome. Kama hukusoma dini, elewa ya kwamba una matatizo. Kuna herufi mkorani hazimo mkiswahili wala lugha yoyote dunia nzima. Waarabu wakaita Kiarabu chao kwamba ni lugha tu dad. Hiyo herufi dad haipatikani dunia nzima ila katika lugha ya Kiarabu. Utaisomaje wewe bila kusomeshwa? Utaisemaje? Kuna herufi zinasukumwa na upepo, dhaun, lazima pachukue. Kama haukujifunza, ukiandika herufi za Kizungu utakwama tu. Katika alama ya kughafilika moja ni hiyo, watu wanajikalia waisomi dini yao. Aliyeamka atazindukana. Tunaweza tukafungua hapa mara nyingi, mimi nishafanya experience, nafungua masomo ya wakina baba. Siku ya mwanzo msikiti mzima umejaa, watu wamejaa. Siku ya pili nusu, siku ya tatu robo, siku ya nne watano, siku ya sita wanaanza kubadilishana mpaka masomo yanakwisha. Yanakwisha. Hoja dunia, dunia. Elewa kwamba bado hujajitambua wala huelewi kwa nini uko katika ardhi hii, ndugu yangu Muislamu. Naam, waja wa Allah. Jambo la pili katika alama za watu ambao waliozindukana, jambo la pili, an yudabbira amra al-khalqi Bin nasihati wal mudara. Allahu akbar. Alama ya pili, jambo la pili la kuonyesha mtu ambaye ameshajitambua, anaelewa kwa nini yuko katika ardhi hii, ni pale ambapo ataendesha mambo yake, atayashughulisha, atajishughulisha, ataendesha mambo yake, mambo ya kuhusu haki za viumbe, haki za viumbe wa Allah, haki za binadamu. Atatumia mambo mawili, an-nasiha, kunasihiana, walmudara. Almudara wakasema wana wazuoni, husnu muamalati nnasi, ni mtu kuishi na watu kwa uzuri, wa kasbu mawaddatihim, na kufanya mambo ambayo yatakufanya upate mapenzi yao. Lakini hayo yote min ghairi tanazuli anil haqi, bila mtu kupoteza haki yake. Leo ni watu wangapi katika kutafuta mapenzi kwa viumbe, kwa kutafuta mapenzi kwa binadamu wenzao, yuko tayari adhalilike, hata kumsalimia anainama. Ni mambo gani hayo Muislamu? Tajiri mbele ya hata anakutuma pombe, bana utafanyaje? Eti mtumishi ni mtumwa. Mtumwa, sisi ni watumwa wa Allah, sio wa viumbe. Maadama hujaamka utabakia katika udhalili, utadhalilishwa mpaka kutapi, utashindwa kujitambua. Lakini waliyejitambua wananasihiana na watu, wanaishi na watu kwa uzuri, wanafanya mambo ya kupata mapenzi kwa watu bila kupoteza na kuvunja heshima yao. Hiyo ni alama ya pili ya kuonyesha mtu keshaamka, anaelewa uwepo wake wa kuwa hapa duniani. Alama ya tatu, ndugu zangu Waislamu, jambo la tatu la kuonyesha mtu ambaye anayejitambua, an yudabbira amra dunya bilqanaati wataswif, ni pale ambapo ataendelesha, atashughulikia mambo yake ya dunia kwa sifa mbili, bilqanaati wataswif, kwa kutosheka na kuakhirisha mambo mengine, hatakuwa na haraka na hii dunia. Leo ndugu zangu, njoo kwenye swalatul fajri uone ni jamaa ya watu wanasali wangapi na wanafika msikitini saa ngapi, alafu ukaa hapa kwa hii barabara uone watu wanaopita hapa maelfu, na uone spidi yao, wanaharakia kwenye dunia kwa kasi ya hali ya juu, lakini wenye kuja kumuitika Allah wanakuja wanajikokota. Tumeambiwa sifa mbili kwa mtu mwenye kujitambua: alqanaa, kutosheka. Walqanaa ibadallah, na hili jambo la kutosheka wana wazuoni wakasema ni kanzun la yafna, ni utajiri usiokwisha. Kutosheka ndugu zangu Waislamu ni utajiri usiokwisha. Wa huwa ridha bil maqsumi, na ni mtu kuridhika na kile alichogawiwa, kuridhika na kile ambacho umekipata, kufurahia kile ambacho umepewa. Wal itma'nanu bima qasamahu Allah, na mtu akatosheka, roho yake ikatulia kwa kile ambacho Allah kampa. Tosheka Muislamu, acha kujilinganisha na wengine. Unaishi maisha ya comparison, unajipima, mbona fulani tulikulia fasi moja, tulianzia fasi moja, leo amekuwa sijui. Kwa hivyo acha hayo, pambana kivyako, tosheka na kile ambacho Allah amekupa. Sio ajabu yule ambaye ana vingi, wallahi usiku anakosa usingizi, wewe unasinzia. Sio ajabu. Ni wangapi matajiri ndani hawalali zamu mbele ya mlango, anasinzia mpaka wezi wanaiba. Naam ndugu zangu, acha kwenda huko. Alqanaa, roho kutosheka na kile ambacho Allah amekugawia. Innaha a'zamu abwabi saada, kuwa na hiyo sifa ya kutosheka ni mlango mkubwa wa kupata furaha ya uhakika katika hii dunia. Watughni sahibahu an suali nnas, na mtu mwenye tabia ya kutosheka inamziwia kuwaombaomba watu, hawezi kunyosha mkono, anatosheka, anapambana kivyake. Ni kweli inajuzu, kuna wakati mtu anaweza kaomba, haya sio haramu, lakini mtu asiifanyi kuwa ni kazi. Waliotosheka wao wanamnyoshea mkono Allah tabaraka wa taala. Wataftahu lahu abwaba raha albal, na haitoshi kutosheka kunamfungulia mtu milango ya utulivu wa moyo, roho yake inatulia. Mtu amepata kijumba kiazi kinachemshwa ndani ya maji, anakunywa, anakula, anateremshia na maji, analala usingizi wa baba harusi.
Na mwingine amekula mapilao na mapilao, lakini roho iko hapa, leo sikupata bwana, leo sikupata. Ameingiza mamilioni, lakini Allah kwa kuwa amekosa sifa nzuri ya kutosheka, Allah anampa ufakiri uko mbele ya macho yake, ataishi nao kama hatorejea kwa Allah mpaka siku ataingia kaburini. Hakuna siku ataona kwamba ametosheka. Allah mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama akatwambia, warda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas. Allahu akbar! Katika zawadi tano ambazo mtume alizitoa, mmoja akasema, tosheka na kile ambacho Allah amekupangia, utakuwa wewe ni tajiri kuliko watu wote. Tosheka Muislamu, tosheka Muislamu na kile ambacho Allah amekupangia, utakuwa wewe ni tajiri kuliko watu wote. Yaliyobaki ni dunia, yasikusumbui, yasikuangaishi. Mmoja katika wanasayansi wanajiita les intellectuels, ati ni wasomi wa hali ya juu, kazi yake yuko katika utafiti, anafanya bahth, utafiti kuhusu neno limoja tu, alhaya. Ma maana alhaya, nini maana ya maisha? Tazama binadamu huyo, miaka yuko ndani, anasoma vitabu watu wa falsafa, anafanya haya na yale, anatafuta eti ajue maana ya maisha. Siku moja yuko ndani katika maktaba yake, kibinti chake kidogo kikaingia ndani ya chumba, kinalia, baba, nimepoteza kipupe kale kasanamu kake kuchezea, kakipopi kale kakitoa kuchezea. Analia mtoto mdogo. Baba akamtizama, wamazisha mtoto akakataa. Mwisho baba akamwambia, basi nenda nje, acha kunivuruga bwana. Mtoto ametoka ndani, ikamlazimu kwa akili yake yende atafute pupe yake, yende atafute kile anachochezea. Akaingia mpaka barabarani, gari ikampitua. Baba yuko ndani, wanamletea binti ameshakuwa ni maiti. Hapo ndipo Allah akaziamsha fahamu zake, akainama, usema wallahi ndo dunia hii. Ona huyu mtoto mpaka nafsi inahama, anatafuta kijue, kitu cha kuchezea tu, thamani yake ndogo, kimemwangaisha mtoto, kikamnyima raha kwake yeye. Kwa akili yake anaona bila hichi nitaishije, anaona bila hiki mimi nitakuwaje. Hakimpi riziki, hakimpi chochote, lakini fahamu yake iko hivyo. Na tunao watu wazima ambao Ibilisi amewavika miwani ya rangi ya kijani. Mfano wa mtu mwenye alikuwa na mbuzi wakati wa jua kali, mvua imekosekana, anazitoa mbuzi zinakataa kula majani, maana majani yamekauka, yana rangi ya njano. Akazivalisha zote miwani ya rangi ya kijani. Mbuzi ikitoka inatazama majani hivi, inaona rangi ya kijani, inakula hivyo hivyo tu. Na tunao Waislamu wanaishi hivyo hivyo, maskini. Shaitani amewavika mawani ya rangi ya kijani, wanaiona dunia kwa sura tofauti alivyoiumba Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana Allah akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim wadrib lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ard faasbaha hashiman tadhruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah anatoa tangazo, wadrib lahum, ewe Muhammad, wapigie mfano wa maisha ya dunia, kama in anzalnahu minas samaa, ni mfano wa maji tumeyateremsha kutoka mawinguni. Fakhtalata bihi nabatul ard, yakakutana yale maji na mimea ardhini, mimea ikaota inapendeza, kijani kibichi. Mwenye shamba anapita anajipiga kifuani, naam, huyu mwaka. Lakini Allah anatuambia baada ya kuvuna, fa asbaha hashima, ile mimea ilikuwa inapigiwa mfano ikapiga rangi ya manjano, imeshakauka. Tadhuria, Inapelekwa na kurushwa na upepo. Allah anatuambia huyu ndio mfano wa dunia, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Waambie Allah juu ya kila jambo ni muweza. Hiyo ni dunia ndugu zangu Waislamu, hiyo ni dunia ndugu zangu Waislamu. Panatakiwa alqanaa wa taswif, lazima mtu utosheke na usiwi na haraka, usiwe na pupa ya kuiendea kwa haraka. Ndiyo ndugu zangu Waislamu. Alama ya mwisho katika hali ya kumalizia, an yudabbira amra al-akhirati bilhirsi wat-ta'jil. Alama ya mtu ambaye kishaamka anajitambua yeye ni nani, kwa nini wa katika hii dunia. Alama yake ya nne ya kuonyesha kwamba kweli huyu ameamka ni pale atapojishughulisha katika mambo yake ya akhera, atapoendesha mambo yake ya akhera kwa sifa mbili, bilhirsi, kwa pupa, wa ta'jil, na uharaka usiokuwa wa kawaida. Mambo ya akhera ndo tumeambiwa tupupie. Leo tumeenda kinyume, dunia ndo watu wamesimama, watu utaona kabisa vichwa viko juu, watu utaona hawalali. Unamkuta mtu ni wa mwisho kwenda kulala saa 8 za usiku ndo anaingia ndani, ni wa kwanza kuamka saa 9 ya usiku isha kwa barabarani, na anajigamba mimi siwapi tena na usingizi, mimi kabisa. Watu wanamuita ni mchoma kichwa, watu wanamuita ni shapu kwa ajili ya dunia. Njoo mtazame huyo kwa ajili ya akhira yake hayupo, haelewi wala haoni, atakimbia hivyo hivyo mpaka siku itasomewa juu akilini za watu, katika akili za watu, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Utakwenda hivyo mpaka siku unajikuta umeingia kaburini. Siku ya kufa ndo mtu fahamu inarudi. Ndugu zangu Waislamu, kuendesha mambo yake ya akhera kwa pupa, kadhalika na uharaka usiokuwa wa kawaida. Allah tabaraka wa taala akatoa mifano ndugu zangu katika suratul Juma, utashangaa. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yaumil jumua madha tafalun fas'au ila dhikrillah. Enyi mlioamini, mtapotolewa, mtaposikia mnada wa adhana ya siku ya Ijumaa, fasau, ndio fili imetumika, harakieni kwenye utajo wa Allah, wadharul bai, mwache biashara, dunia tupa nyuma ya mgongo, muitike Allah. Fasau, harakia kwenye akhera. Na kuharakia ndugu zangu, wamefasiri, kafasiri mwenyewe Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wakatuwekea wazi wanawazuoni, sio kuja unakimbia, ni kuja mapema. Hebu fikiria mtu yuko hapa hapa, wallahi anachelewa hata siku ya Ijumaa. Hatupo, haelewi Ijumaa, haithamanishi
Kwake, haimwambii chochote, ni kama swala za kawaida tu. Subhanallah, siku ya Ijumaa unachelewa huko hapa hapa tu. Allah anasema mnaposikia mnada wa siku ya Ijumaa, harakieni, acheni biashara. Lakini sikiliza, Allah akasema dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Allahu akbar. Kufanya hivyo, kuharakia mambo ya akhera ndiye kheri kwenu, laiti ingekuwa mnajua. Lakini akasemaje? Fa idha qudiyati swala. Sikia Qur'ani muujiza. Lakini mtapomaliza swala, swala itapomalizika, Allah akasema fasau fantashiru, fantashiru, Qur'an fantashiru. Sema fi'lu mbili, fasau kwenye dunia, kwenye akhera, fantashiru kwenye dunia. Mtapomaliza kusali, sambaeni katika ardhi, mkatafute riziki za Allah. Sambaeni katika ardhi. Hakuna amri ya uharaka. Kwa kuwa ni nini? Kwa kuwa ni dunia, kwa kuwa ni dunia. Na ndiyo maana Allah akasema katika aya nyingine, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin. Harakieni kunako mambo ambayo yatakufanyeni mpate msamaha wa Allah, mpate msamaha wa Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, harakini kwenye mambo atakufanyeni mpate msamaha wa Allah na muipate pepo upana wake, large, hapana longueur, large, upana wake sawa baina ya mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqina, wameandaliwa wacha Mungu, wameandaliwa wacha wema wenye kumjua Allah tabaraka wa taala. Ndiye maana ndugu zangu Waislamu, Mtume Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam, Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, Allah alimpa ahadi akamwambia, chukua watu 70 mje nao, aje nao Mtume Musa kwenda kupata amri yake Allah tabaraka wa taala, wakaipokea Taurati, ashindikizwe na kikosi cha watu 70. Njiani, ndugu zangu Waislamu, Mtume Musa haraka na hamu ya kwenda kupokea zawadi kutoka kwa Allah ilikuwa kubwa sana, mpaka alilazimika kukaza mwendo, akawaacha wale watu wote waliokuwa pamoja, akafika mbele ya Allah yuko peke yake. Allah akampiga suala, wama a'jalaka an qaumika ya Musa. Musa, kitu gani kimekufanya uje na haraka? Umewaacha watu wako, mmekuja nao njia moja, mbona umewaacha? Mbona umekuja na haraka? Wama ajalaka, jambo gani limekufanya uwe na uharaka? Sikiliza jibu la nabii wa Allah Musa, qala hum ulai ala athari. Allah, wanakuja wako nyuma yangu, wanakuja. Waajibtu ilaika rabbi litarda. Allahu akbar. Lakini mimi nimekuja na haraka Mola wangu kwako, unione mfiko wa kwanza, nipate radhi zako Allah, nipate radhi zako. Sisi leo ndugu zangu, hebu tuchukue kwa siku swala tano. Ni swala ngapi unawahi takbiratul ihram? Na kuna zawadi. Mtume Musa anaharakia akapewa zawadi ya Taurati, na sisi tunazawadiwa hapa. Kuna zawadi ya takbiratul ihram, kuna zawadi ya kusalia safa ya kwanza ambazo Mtume amesema hazina mfano. Lakini Muislamu yuko hapa hapa tu ameikaa mpaka wanakimu swala, ndo anasimama anaenda kutawadha. Hata wakitoa salamu mtu anakwambia si swala ina mwisho, swala haina mwisho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul.